Tena nitasoma tu moja katika mtandao wa Twitter. Kuna Chacha Samuel anasema yeye angewapa methali hii, kuku mgeni hakosi kamba mguuni. Hebu tusikize mtaani walisemaje.
Utawapa methali gani wafungwa waliotoroka Kamiti na kukamatwa tena?
Tamaa mbele, mauti nyuma.
Mbio za sakafuni huishia ukingoni.
Siku za mwizi ni 40.
Ishafika ukingoni, hivyo ndo ishafika.
Siku 40 tu. Mbio za nyani huishia sakafuni.
Asiyesikia la mkuu huvunjika guu.
Siku ya kufa nyani miti yote huteleza.
Utawapa methali gani au wafungwa watatu walioshikwa baada ya kutoroka Kamiti?
Aliyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu.
Mkono wa serikali ni mrefu.
Siku ya nyani kufa miti yote huteleza.
Za ughaibuni huishia ukingoni.
Mwenda tezi na omo marejeo ni ngamani.
Pwagu patana na pwaguzi.
Asiyesikia la mkuu huvunjika guu.
Siku ya nyani kufa miti yote huteleza.
Moyo wa mwema.
Asiyesikia la mkuu huvunjika guu.
Asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu.
Mbio za sakafuni huishia ukingoni.
Asiyefunzwa na mzazi hufunzwa na ulimwengu.
Mwenda tezi na omo marejeo ngamani.
Hiyo sina habari hiyo.
We, dhari ni ngumu.
Huyu aliyevaa hivyo alivyovaa mwanzo.
Kwanza.
Spider-Man.
Amevaa kichwa ndio kinachoitwa kijuso. Kwa Kiswahili. Ndio.
Ah, haya.
Hiyo mask.
Zile methali umezisikiza? Kuna wale ambao wametoa kalikali eh?
Sio kalikali, wameiva ati. Manake kwa kweli wamegonga ndipo. Methali, baadhi ya hizo methali, kila methali imekuwa na maana yake. Asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu, mbio za sakafuni uishie ukingoni, kuku mgeni akosi kamba mguuni. Alimradi zote kwa kweli zinaingia mahali pake. Yaani zinagonga ndipo.
Lakini yule aliyesema mui huwa mwema alikosea.
Huyo ameanguka.
Hajaanguka. Iwapo wataenda jela wajirudi. Yaani sasa wawe watu wazuri. Sasa ndio mui huwa mwema.
Shida halijatendeka na wala halijika. Kwa hivyo methali hakuna, haipo. Na kwa wale waliowasaidia kwa muktadha huu haipo. Kwa sababu hiyo hali haipo. Kwa wale waliowasaidia.
Ndio.
Mharibu nchi ni mwananchi. Na kikulacho kiwapi?
Kinguoni mwako.
Sababu kila wakati waje kusema oh, sijui makundi makundi. Wale wanaosaidia ni wenzetu sisi. Kwanza hao waliopewa kazi ya kuwafanya hao waui wawe wema ndio wakawa waui wenyewe.
Haya, lakini kuna neno ambalo limetumiwa sana wiki hii kutokana na taarifa hiyo ya Kamiti, gaidi. Hili neno lina maana tofauti tofauti.
Bila shaka.
Bakari.
Gaidi kwa kweli ni mtu ambaye anatekeleza uhalifu kwa namna mbalimbali. Inaweza kuwa masuala ya kidini, ikawa masuala ya kiuchumi, ikawa masuala ya kisiasa. Alimradi mtu anayetekeleza uhalifu kwa ajili hizo tatu, kwamba ni kisiasa, kidini au kiuchumi, basi anaitwa gaidi.
Lakini kuna maana nyingine,
wanaovizia watu na kuwavamia nje ya miji. Kwa sababu kumbuka hata hapo Bakari anapozungumzia utasikia watu wengi watakwambia ni dhana potofu ndio zinazochangia ugaidi. Kwa sababu mara nyingi ukiangalia sio kwamba ni misingi ya kidini, mara nyingi si ati ni kwamba ni siasa, mara nyingi si kwamba ni kabila, lakini ni kupotoshwa kwa mawazo.
Aha. Lakini pia kuna maana ya gaidi ambalo ni maana ambayo nimeiona kwenye kamusi kwamba ni mwelekezaji wa wageni, wageni wa kitalii kama vile kwenye mbuga ya wanyama.
Kwa kweli hilo jina linatumika, lakini ni kimakurubundi tu. Ni jina linatumika kifua kifua, sio jina zuri la Kiswahili. Kwa maana ati tour guide ni guide. Hapana. Hiyo mimi kwanza sipendi, situmii, sijawahi kuitumia na sidhani kama.
kwanza maana
Kwa hivyo mtu akiswahilisha guide kuwa gaidi atakuwa amepotoka.
Unajua kuna kuswahilisha kwingine kwa maneno, kuna kwenda kunavuka mipaka. Sasa kama hilo guide, tour guide kwa maana ya guide.
Nadhani kama hapa kwenye hiki kipindi kuna mtu anaitwa director ambaye ndio mwelekezi. Na pale pale kwenye utalii huyo ambaye anawaelekeza ni mwelekezi. Tusitafute majina ambayo hayapo, kwa sababu gaidi mimi siamini kwamba litawahi kuwa, ni kama kusema girl guide. Pia ni gaidi.
Haya. Sawa, hebu sasa tuingie katika sehemu yetu ya Nipe Nikupe ambapo tuko naye Njeru kutoka kaunti ya Tharaka Nithi. Hujambo Njeru?
Salama sana.
Asante sana kwa kutupigia simu na kushiriki Longa Longa hii leo. Munene huyo hapa atakueleza yale maneno ambayo mtakuwa mnapokezana hii leo.
Nimeshukuru.
Njeru.
Naam.
Jina lako la babu yangu, kwa hivyo leo wacha tushindane mimi na babu.
Okay.
Maneno yanayoanza na da, DH, kama dhambi.
DH kama dhambi.
Dhambi. Babu, twende babu.
Dhabihu. Dhabihu.
Asante. Dhoruba.
Dhuluma.
Ehe, dhofika.
Dhili.
Dhihaki.
Dharauliwa. Dharauliwa.
Danuliwa.
Nadhani anasema dharauliwa.
Oh, dharauliwa, sawa. Ehe. Dhifa.
Eh? Sorry.
Dhifa.
Dharura.
Dhahiri.
Dhuluma.
Dhiki.
Tasema nini? Dhiki.
Kuna dharura, dhiki, dhili,
Dhima.
Dharura.
dhima,
Duha.
Dhuha.
Eh?
Duha.
Dhahiri.
Asante Njeru, asante sana kwa kushiriki Nipe Nikupe hii leo. Kwa kweli umejaribu sana katika maneno hayo yanayoanza na the. Hebu sasa tumpatie fursa Nuhu Zuberi Bakari aweze kutugania shairi la leo.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, mpenzi mtazamaji, mahala popote ulipo, basi umetimu ule wakati wa kukupa uhondo wa shairi, japokuwa sauti yangu leo itanipwaya, niwe radhi kwa hilo. Leo napunga nyiradi, moyoni nasoma dua, kuna chetezo na udi, pana hoja na chambua, nakemea ugaidi, juze mmejionea, chunga usiwe gaidi, itakupata sheria. Tutakacho ni amani katika kila hatua, tabia za vichakani Wakenya zatusumbua, ugaidi na uhuni sote tunazikemea, chunga usiwe gaidi, itakupata sheria. Kisa cha hivi majuzi cha gereza la Kamiti, kutakupandwa kwa ngazi, mabingwa kutoka Njuti, tuliachwa vinywa wazi, mambo hayaendi fiti, chunga usiwe gaidi, itakupata sheria. Msidanganywe vijana kuingizwa kwa mitego, tena peupe mchana kufungishwa miserego, bora mseme hapana, epukeni mititigo, chunga usiwe gaidi, itakupata sheria. Hapana kunja buswati, pasua niondokele, begani nawe kabuti, ninatoka polepole, ugaidi sio fiti, polisi na wapadole, chunga usiwe gaidi, itakupata sheria. Asanteni sana, chunga usiwe gaidi, itakupata sheria.
Naam, kufikia hapo hatuna la ziada. Asante sana kwa kutazama. Tukutane wiki ijayo panapo majaliwa. Mimi ni Mashirima Kapombe kwa niaba ya wote waliofanikisha taarifa hizi na kutakia wikendi njema.